Safari kutokea katika barabara ya taifa hapa Benjamin Mkapa, Chang'ombe, Temeke, Dar es Salaam, kuingia kuelekea maeneo ya Keko ndiko linakoanza paredi la wananchi Yanga Afrika. Safari yao ya maisha ya ubingwa wa 30 ilianzia pale katika mkoa uliobarikiwa utajiri wa mahaba, Tanga. Ndivyo ambavyo walianza katika ngao ya jamii, ishara ya michezo miwili waliocheza nusu fainali na fainali. Licha ya kwamba mnyama Simba alichukua ngao ya jamii, lakini haikutosha kuwafanya wananchi Yanga Afrika washindwe kuwa machampioni wa ligi kuu soka Tanzania bara. Hivi leo baada ya kutawazwa kwa machampioni katika mchezo uliopita dhidi ya Mtibwa Sugar, jana wakakabidhiwa kombe lao. Sasa leo ni wakati wa kulitembeza kombe hilo kwa umma wa Tanzania sambamba na mashabiki wa klabu ya soka ya Young Africans. Hivi ndivyo ambavyo wanashuhudia mashabiki hao wa klabu ya soka ya Yanga wakiwa wanaenjoy kwa kulishuhudia kombe lao ambalo unaliona kwa mbali sana kwelikweli, kama ambavyo unalishuhudia. Hivi ndivyo ambavyo shughuli zinaanza hapa katika dimba hili nje ya uwanja wa Benjamin Mkapa, barabara ya Keko. Sasa ruti inaanzia hapa mpaka kufika makao makuu ya klabu hiyo Jangwani. Vita yao ilianzia katika mchezo walioanzisha kipigo cha magoli 5-0. Mchezo huo ambao walishinda magoli 5 dhidi ya KMC ulikuwa mwanzo mzuri wa wananchi katika kampeni yao ya kuzisaka alama 77 ambazo wako nazo kwa wakati huu, wakiwa wamesaliwa na mchezo mmoja pekee wa ligi kuu soka Tanzania bara. Mchezo hapo jana magoli 3 ambayo yaliwekwa kimiani yanafanya wananchi kufikisha alama 77 na kuendelea kujikita kileleni, sehemu ambapo hakuna timu nyingine yoyote inaweza kufika katika nafasi waliopo wananchi Yanga Afrika. Jukumu lililopo ni kuona je, ni kwa namna gani wananchi wanaweza kuzifikia alama 80 ambazo ili kufika hapo wanasaliwa na alama 3 pekee za mchezo uliosalia, mchezo wao dhidi ya kikosi cha Tanzania Prison, mchezo wa wachovu dhidi ya Tabora United uliowafanya wananchi Yanga Afrika kuona namna gani ambavyo wanaweza kuona wanaendelea kusimama katika hali iliyokuwa imara kweli kweli. Ni katika barabara ya Keko sasa, tukipita katika maeneo ya Duse hapa kuona namna gani ambavyo kila kitu kinakuwa sawa benisawia katika jukumu, kila kitu kinaendelea. Lakini hivi ndivyo ambavyo unashuhudia kwa mbali, ukilishuhudia basi lililobeba machampioni wa ligi kuu soka Tanzania bara likiwa linaonekana kwa mbali kama ambavyo unaona na jukumu lile jinsi lilivyokuwa.